Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Azam dhidi ya Simba Sports Club. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tumeweza kuona timu hizo zimeweza kutoshana nguvu baada ya kutoa sare ya goli 2-2. Kabla tujaendelea mbele, tuambie siku ya leo nani unamchagua man of the match? Je, ni Idi Nado ama Luis Jose Miquissone? Fahamu kwamba siku ya leo tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Simba waliweza kutoka kifua mbele baada ya dakika ya 28 mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere kufunga bao lake la tisa na katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kufanya Simba kutoka kifua mbele wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0. Lakini hivyo hivyo katika dakika ya 35 tukamshuhudia Clatous Chama akaweza kukosa penalti baada ya Luis Jose Miquissone kuangushwa ndani ya boksi. Na kipindi cha pili kilivyorejea, basi timu ya soka ya Azam wakarudi wakiwa wana nguvu na hari ya kutafuta ushindi, ndipo dakika ya 68 Idi Suleimani Nado akaweza kupiga mkwaju, goli ambalo tunaweza kusema ni goli bora kwa siku ya leo katika mechi hiyo, baada ya goli hilo kuingia ndani ya wavu na kuacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 77 Ayubu Lianga akaweza kumalizia pasi safi kutoka kwa Idi Suleimani Nado na kufanya matokeo kuwa 2-1 mpaka dakika ya 77. Lakini haikuchukua muda, dakika ya 79 Luis Jose Miquissone Konde Boy, mtoto kutokea Msumbiji, akaisaidia Simba kusawazisha bao la pili na kufanya matokeo kumalizika kwa bao 2-2 kati ya Azam na Simba Sports Club. Ifahamike siku ya leo man of the match ni Luis Jose Miquissone baada ya kutoa assist goli moja, bila kusahau ameweza kushinda na kusababisha penalti. Ndiye mchezaji ambaye siku ya leo tunaweza kusema ameng'aa katika mchezo huo. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa hivi: golini siku ya leo ni Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala team captain, namba 4 ni Ibrahim Ame, 5 ni Pascal Wawa, 6 ni mchezaji anayofahamika kwa jina Tadeo Lwanga, huku namba 7 akicheza Clatous Chama, namba 8 ni Larry Kamucha Chabwali, ya 9 ni Meddie Kagere, 10 ni Perfect Chikwende na 11 ni Luis Jose Miquissone. Tukashuhudia katika kipindi cha pili Chikwende aliweza kutoka na kumpisha Bernard Morrison mzee wa kukera, lakini siku ya leo hajaweza kung'aa kama ilivyo kawaida kung'aa kwa mchezaji. Lakini fahamu siku ya leo baada ya kikosi hiko tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya timu ya Azam inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunaona kwa sasa baada ya Simba kutoa sare hiyo, tunaona kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 18, basi wakiwa wamecheza michezo 17, timu ya soka Simba wameweza kushinda michezo 12, kutoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili, huku wakiwa na alama 39 na zinawafanya kukamata nafasi ya pili, huku Azam wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda 9, wamedraw 6, wamepoteza mitatu na wana alama 33. Anayeongoza ligi ni Yanga, ambapo Yanga amecheza michezo 18, ameshinda 13, amedraw mitano na hajapoteza hata mmoja akiwa na pointi 44, huku akiwa amempita Simba pointi 5. Tuambie leo umeongelea nini mchezo?